Mmoja wa kidato cha pili aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Katika shambulizi hilo, watu wengine watatu wanauguza majeraha katika hospitali mjini humo. Hamza Yusuf na taarifa hiyo kutoka mjini Garissa.
Hula Iftin ndio eneo lililotokea tukio la shambulizi la hivi punde. Mlipuko huo ulitokea mwendo wa saa 1 usiku katika mkahawa huu mdogo. Yasemekana watu watatu waliojihami na silaha walirusha guruneti katika mkahawa huu mdogo na kisha kuwafyatulia risasi waliokuwa ndani ya mkahawa huu. Nao wenye boma hili waliponea, kwani guruneti lililowalenga halikulipuka. Kwa mbali maafisa wa polisi walishika doria kuhakikisha kwamba hakuna atakayekaribia guruneti hili. Wenyeji wa eneo hili walifika kwa kishindo kutizama maafa yaliyosababishwa na mlipuko wa guruneti la kwanza. Katika tukio hilo, mtu mmoja alifariki na watu watatu walijeruhiwa na walikimbizwa katika hospitali kuu ya Garissa.
Ya kwanza mimi niliona guruneti, ya pili ilikuwa risasi ilipita juu ya kichwa, ya tatu ndio ilimuua huyo kijana Msomali. Na mimi kutoka hapo nilikimbia nikitafuta mtoto. Hapo ukimbia kutafuta mtoto ndio nilirushia hiyo risasi ya kwanza ikanipata kwa mgongo, ya pili ilimpata mguu.
They got injured as a result of an explosive device that was hurled at them. They sustained various injuries ranging from chest injuries to abdominal injury. One of them we took to theater and currently is recovering well from the operation.
Kijana aliyefariki ni mwanafunzi wa shule ya upili ya kaunti. Yadaiwa mwanafunzi huyo alitoka shuleni majira ya saa 12 na alikumbana na mauti yake baada ya ufyatuliaji risasi kati ya wahalifu na maafisa wa polisi. Wanafunzi, walimu na wazazi walikuwa shuleni kuomboleza kifo cha mwanafunzi huyu aliyejulikana kama Abdul Majid Hassan.
To call upon the government to assure the security of the students, for them to stay in the school friendly and happy, for them to succeed in their life. Actually, the whole security, the surrounding is marred by insecurities.
Mwalimu mkuu wa shule hii ya kaunti Ahmed Khalif aliongeza kwamba si mara ya kwanza wanafunzi wa shule hii kushuhudia hayo.
This is a sad day for this school because we lost a student, a dependable candidate who was index number 80 1103140. Initially, he was from an orphanage center. In fact, he was on a scholarship from Najah Orphanage Center in Garissa. Up to yesterday, he was in school. Yesterday in the evening, there was a ball game between Form 4s. He played up to late, around 6:30, 40. Then 7, they took breakfast. I mean, supper last night. Then he took permission from the teacher on duty, and he stepped out of the fence. So he went, he met the skirmish that was happening in Iftin Market Center. He was caught up in the crossfire.
Abdul Majid alikuwa mwanafunzi wa kidato cha 4. Haijulikani kinachoendelea mjini Garissa. Kibarua cha ziada sasa ni kwa maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa katika kaunti ya Garissa. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.